Gilly Bonny Online TV.
Yanga siku zote ni sisi, alafu kurukaruka kwa maharage siku zote.
Na unakumbuka ulisema lazima leo Mayele ateteme.
Ah, mimi nilisema, lakini ndio hivyo tu, Mungu akupanga. Alafu sisi yani siku zote timu kubwa.
Na Mungu anakwambiaje? Kwa Namungo Mayele hawezi kutetema.
Timu kubwa siku zote lazima, timu kubwa lazima ijitofautishe na timu ndogo bwana.
Ni mtoto wao.
Wale wamerukaruka kipindi cha kwanza, wamerukaruka, kilichofuata kitu gani?
Lakini katika kipindi cha pili tumeona Namungo ameibuka, ameweza kucheza mpira na kuumiliki kwa asilimia nyingi.
Kaumiliki, kaibuka. Goli ngapi kapata?
Mistake ndogo ndogo, lakini kama angechezea.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Unadhani kwa Yanga anavyocheza tayari kashamaliza NBC, akili yote aipeleke kimataifa?
Mimi sasa hivi nabakisha mechi hizo.
Tano.
Mechi tano, nikishinda mechi tano, wao hata washinde magoli 200, still nitabaki kuwa bingwa. Alafu na kuwa bingwa, alafu nikitoka hapo naenda kwa wanaume juu huko huko.
Unadhani utofauti wako wewe wa Young Africans na club zingine upo wapi?
Kikosi kikubwa. Kikosi kikubwa. Wewe umeona kina Ambundo wamecheza leo hapo. Kina Ambundo. Yani sisi yani vyovyote yani utakavyokuja tutakuuliza unataka tukufunge au ujifunge. Kwa hiyo majibu watatoa wao wenyewe. Wao wenyewe ndio watatoa majibu. Bwana kaka, leo bwana tunataka utufunge chuma mbili hizo hapo.
Hivi unalizungumzaje ile goli la Mayele kwa peke yake na kipa?
Ah, siku zote bwana Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, vitu kama hivi vinatokea. Mimi ni yani leo asilimia 99.9 kikosi changu kiko njema. Yani nimeridhika.
Kwa mtazamo wako unadhani maji na mafuta kwa Young Africans na club zingine vishaanza kujitenga?
Mapema mno. Yaani kujitenga kwa Yanga na mafuta na Yanga na klabu zingine haijaanzia leo. Toka kipindi hicho mimi na kwanza, alafu kitu kingine wajue. Kuna mwamba anaitwa Djigui Diarra. Leo akatembea clean sheet ya 13. Hajafungwa clean sheet ya 13 leo. Yeye eti jana bwana mwenye nyinyi Tanzania. Hivi viongozi wa TFF basi wao wanaangalia.
Kwa hiyo unamwambiaje yule ambaye unakuja kucheza naye?
Yule mi bwana achana na hilo swali kwanza. Mimi nataka niombe TFF hapa wananiona. TFF jamani, naomba yule Diarra tumchukulie nani uraia awe Mtanzania, maana mtu we clean sheet 13 leo sio mchezo.
Na ya Manula Tanzania 1.
Ai Manula usubutu. Jana sio bwana faulu alofungwa. Yaani faulu mimi nimekaa kwenye TV hivi naiangalia. Na washikaji chuma hiyo. Hiyo chuma inaingia. Huyo Bruno. He? Daka yaani muda huo huo imepigwa chuma ndani. Sasa angalia mechi za Yanga leo, mechi ya 20 ngapi leo? 22 leo. Yanga hajawahi kufungwa faulo. Kafungwa faulo hiyo. Diarra kafungwa faulo moja toka ligi imeanza hii hapa. Kafungwa faulo moja na kafungwa na nani? Kuna mwamba mmoja katoka Azam kaenda EF, anaitwa Never Tegere.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya US Monastir kutoka kule Tunisia. Unadhani Yanga hii ya NBC Premier League makali yake anaweza kuyahamishia katika mashindano ya kimataifa?
Mechi itakuwa ngumu, lakini ugumu wake waulize wa Tunisia.
Lipi la kuambia mashabiki?
Wa Tunisia waulize ugumu wa Yanga wanaujua.
Lakini ni tofauti na Club Africain.
Watajua wenyewe. Yaani wa Tunisia ndo watawapa majibu hao wanaocheza na Yanga huko. Watawapa majibu wanaocheza na Yanga huko. Wa Tunisia wataambia jamani, msije kizembe au ni Yanga. Alafu sasa tukaenda kule kama kawaida, hatuvai kijani. Uzi wetu ule ule mauaji mweusi ule. Tuna
Ule mliotambulisha ule. Kama una blue blue.
kama una blue blue fulani alafu ile jezi sasa ilivyo. Yaani ile jezi kama unataka kuoa, yaani unataka kuoa kwenda kupeleka mahali. Hata usitoe hela.
Kwa Tanzania hii.
Nakupa siri usimwambie mtu. Yaani nakupa siri usimwambie mtu. Yaani ile jezi ya Yanga ile nyeusi ya blue fulani hivi. Ile ukitaka hii hapa ya katikati hapa laki na nusu ile.
Ya laki na nusu au 75,000? Ya laki na nusu.
Yaani ile ukitaka kuoa Tanzania hii, chukua tu jezi yako nenda ukweni. Eh bwana, mimi bwana mshabiki wa Yanga nataka kuoa, chuma hiyo hapo. Dondosha tu pale. Mke bure unapata.
Bwana, shukrani sana.
Haitotokea Tanzania hii, haitotokea Tanzania, nasema tena, haitotokea Tanzania hii kutoa jezi kali ambayo itauzwa laki timu yoyote Tanzania.
Shukrani sana, hongereni kwa ushindi. Hongereni kwa pointi 3.
Shukrani sana.
Na clean sheet 12.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.